Asante sana ndugu mtazamaji wa Alobo Vibes TV, ni Mwanamboka_256. Leo bani nisema acha nikupatie maisha halisi ya wakimbizi hapa kambini Dzaleka. Basi kaa nami ili uwe napata mazuri ya Alobo Vibes TV. Ulikuwa nami boy STON na hii ni Alobo Vibes TV. Ciao.
Leo tunazungumza maisha ya wakimbizi kambini. Watu wengi hujiuliza, je, wakimbizi wanaishije? Wanapataje chakula? Wanajikimu vipi kila siku? Katika video hii tutakwenda kuonyesha baadhi ya changamoto na hali halisi wanazokabiliana nazo kambini. Hakikisha unaangalia hadi mwisho na usisahau kulike, comment na kusubscribe. Je, umewahi kujiuliza maisha ya wakimbizi kambini yakoaje? Wakati mwingine wakiamka na kwenda kazini, maelfu ya wakimbizi huanza siku yao wakijiuliza chakula cha leo kitapatikana vipi? Leo tunaangazia hali halisi ya maisha ya kambi, changamoto pamoja na majukumu wanazokutana nazo na jinsi wanavyoendelea kupambana kila siku. Asante sana ndugu mtazamaji wa Alobo Vibes TV, kaa nami ili uwe unapata update zote za kambi yetu ya Dzaleka na kando kando. Katika kambi nyingi, familia hupokea msaada wa chakula kutoka mashirika ya kibinadamu. Msaada huo unaweza kujumuisha mahindi, mchele, maharage, mafuta ya kupikia na bidhaa nyingine muhimu. Hata hivyo, wakati mwingine msaada huo hautoshi mahitaji yote ya familia. Ili kujikimu, baadhi ya wakimbizi huanzisha biashara ndogo ndogo kama kuuza mboga, nguo, chakula au kutoa huduma mbalimbali. Wengine hulima bustani ndogo ndogo pale ambapo mazingira yanaruhusu. Maisha ya kambi yana changamoto nyingi ikiwemo ukosefu wa ajira, uhaba wa fedha na mazingira magumu ya maisha. Licha yao, wakimbizi wengi wanaendelea kuwa na matumaini ya maisha bora kwa ajili yao na familia zao. Haya ndiyo maisha halisi ya kila siku ya wakimbizi kambini. Una maoni gani kuhusu hali hii? Tuandikie kwenye comment section ili tupate kuendelea.